Takribani dakika 30 ambazo tunatarajia na tunamwomba Mungu atujalie tuweze kutimiza dakika 30 na tuweze kuwa na uelewa mpana. Nina nukta mbili tu, sina nukta nyingi sana katika siku ya leo. Nukta ya kwanza, amekuja binti ananiambia alikutana na rafiki yake akamueleza changamoto inomkabili. Binti yule akamwambia mtafute T.R Msigwa. Katika kuhangaika kwenye TikTok akakutana na mtu anajiita Msigwa, anasema yeye anafanya kazi na Msigwa, yuko Manzese. Binti yule akaenda akachukua kopo mbili, lakini changamoto zinaendelea. Alivyomrejea rafiki yake kumueleza, akamwambia hapana, sio huyo, huyo sio Msigwa, anatumia tu jina la Msigwa lakini sio Msigwa, ambao namba yake mwisho kaitaja. Iko siku nitaiachia hiyo clip ambayo inaishia na 100. Lakini huyu hii ni mara ya tatu. Hatuoni umuhimu wa kufuatilia sana hili kwa sababu T.R Msigwa katika mitandao ni maarufu sana. Na shangaa inakuwaje mtu anakuambia yeye ndio Msigwa wakati Msigwa anaongea kwenye YouTube na mambo yote yanaonekana. Sasa sijui ni kule kuchanganyikiwa kwa sababu ya ugonjwa au ni kudanganyika kwa mtu anasema yeye anafanya kazi na Msigwa, lakini mtu huyo alitumia jina kuwa na kijana fulani ambao tulikuwa naye, wakaiba YouTube yetu ya kwanza ambayo inaitwa Kuishi Bila VVU Inawezekana namba 2. Aliyokuja kuirudisha ni mtu alikuwa anamtafuta Msigwa ambaye ni mambo fulani anafanya kazi fulani ambayo ningependa kuitaja. Kwenye kuhangaika katika mitandao akafuatilia ile YouTube, hatimaye akamgundua. Alivyomgundua akaomba radhi, sintotumia tena YouTube, nisamehe na nini. Akampa namba ya T.R Msigwa na ile YouTube sasa ikarudi kwetu. Kwa sasa tuna YouTube mbili, YouTube yenye watu 7,000 na YouTube ambayo tulianza nayo. Kwa sababu sisi tunaamini uongo una mwisho, ili ni jambo naamini. Lakini la pili, uhodari, uwezo kwa hawa vijana ambao wengine wanazungumza kama ajisemea dada yangu mmoja Arusha, anaambia ukiona VVU kawaka kote jua na Arusha kuna baridi, sijui ndugu zangu Arusha watapona vipi VVU katika mifumo hiyo. Kuishi kwa kuiga na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanaoiga kama wanaiga kama wanaweza kupambana na jambo hilo, safari yao huwa ni fupi. Na nachotaka kusema, sitaki kusema maneno mengi kwa watu ambao wanajitafutia hela ya kula, hawana ndoto na hawana nini cha kufanya. Mimi sina ofisi Manzese, wala sitarajii kuweka ofisi Manzese, wala sina mtu naofanya naye kazi Manzese, sina. Kwa hiyo ukiambiwa kuna ofisi ya Msigwa Manzese, jua ndo wale ambao wanasafiri kwa jina la mtu ambao uwezo wao bado. Katika taaluma hakuna njia ya mkato, lazima usome au ujifunze kwa kipindi kirefu zaidi, uelewe unachofanya ni nini kwa dhati. Usifanye ujanja ujanja, utakwama tu. Dada huyu kaja kuleta hizo habari, maana yake kapewa huduma, lakini bado changamoto inaendelea kumsumbua na hana majibu ya kutosha. Ndiyo maana amerudi kumtafuta Msigwa mwenyewe